Wanasemaga dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni dalili ya kwamba Nyanza mmekwama kujenga barabara za DMDP. Ni barabara ambazo fedha yake ipo, na kwa wilaya tu ya Temeke ina bilioni 112 ambazo zimetengwa kwa ajili ya miradi ya ujenzi wa barabara pamoja na soko na baadhi ya stendi. Sasa tatizo la fedha sisi serikali hatuna. Yaani serikali ya Magufuli haina tatizo la pesa. Mkataba wenu ni wa miezi 15. Leo mmeshatimiza miezi 11, mmebakiza miezi 4. Barabara hii imeweka miti kama vile mambo zile tulikuwa tunatumia zamani kijijini kwa ajili ya kuweka, unataka kuanika ngozi, ndio unatandaza kuivuta ngozi iweze kukauka vizuri, ndio mlizoweka. Maanake tayari mimi nafikiri ile wazo la kwamba tusubiri mpaka mwezi wa kwanza mnatupa shida. Sababu sasa hivi mna miezi 4 imebaki. Sisi tuwape mwezi mmoja tuangalie progress. Kama ndani ya mwezi mmoja hakuna changes yoyote, hatuwezi kuwa tunasubiri mpaka mfike tena mwezi wa kwanza iseme jamani tumesurrender. Wananchi hawa hawawezi kutuelewa. Na sisi kama wasimamizi wa utekelezaji wa miradi yote ya serikali, na ndio maana tunapita kuangalia miradi ambayo serikali imewekeza fedha, tukitaka serikali ipate matokeo mazuri kwa niaba ya wananchi ambao wanahitaji maendeleo. Mkurugenzi, wape mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 11. Tarehe 11 ijayo wewe pita na DC wako. Sawa DC wa Temeke? Piteni muiangalie tena. Kama hakuna speed yoyote ile, angalieni uwezekano wa kuterminate contract. Tutafute mkandarasi anayeweza kaenda na speed ambayo tunaitaka. Usije ukatutia moyo tu, kwa sababu kama ulianza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, msimamizi wa mradi anasema mpaka wametafuta namna wawapeni hela zote basi muwe nazo kama wazawa, msikwame, na bado mmekwama. Hapana. Sisi tunahitaji barabara, hatuhitaji maelezo mengi. Sasa hapa mna kilomita 1.9. Alafu mpaka pale roundabout ya polisi mna kilomita 1 nyingine 0.9 ya Mchicha kule. Alafu mna kilomita 3 tena inayokwenda mpaka kwa Azizi Ali. Na zote hizo mnasuasua hivi. Hawa wananchi hawezi kutuelewa. Mimi nafikiri mkurugenzi na DC wapeni mwezi mmoja.
Na mimi kama mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke nimekuja hapa kufanya kazi. Sikuja kupata orodha ya makampuni yanayofanya kazi hapa. Nimekuja kufanya kazi, mtu anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kampuni ya Nyanza Construction Company Limited kama hawajajirekebisha, huu mkataba tunakwenda kuuvunja kiutaratibu kufuata sheria na kanuni zilizowekwa kulingana na mikataba. Kwa sababu amepewa kazi kwa miezi 15, lakini mpaka sasa ametumia miezi 11 na mmeona kazi aliyoifanya, ameweka mambo tu barabarani. Na mimi kama mkurugenzi ninayelipa fedha hizi, mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke, nataka Temeke iende mbele na kwa spidi even wa 120. Mheshimiwa Rais ametutuma tufanye kazi. Na mimi siwezi kukubaliana na utaratibu wa kampuni kama hii ya Nyanza inafanya kazi kwa utaratibu hivi. Kama wanaweza kufanya kazi waende kwa muda sawa, lakini hawawezi kufanya kazi katika manispaa ya Temeke, kwa sababu tunataka mtu ambaye yuko serious na anataka kuipeleka nchi yetu mahali pengine in another level in terms of development.